Hello, once again tunakutana tena. Leo ninayo mambo 6 kuhusu wanawake ambayo wanaume wengi hawayajui. Mwanaji wako ni Bro Mussa na presenter wako ni mimi yule yule Pastor Mo. Kumbuka, hii ni Furahia Mahusiano ya Muyo TV. Jambo la kwanza, mwanamke akinuna au akiwa kimya tofauti na kawaida yake, lakini anakuambia hakuna tatizo au anasema no, I'm okay, usiamini anachokisema. Tafuta mazingira tofauti, nenda naye outing, kisha muulize tatizo, atakwambia kinachomsumbua. Usipende sana utumie njia moja kurekebisha matatizo ya mahusiano yako. Wanawake wengi wanapenda care kuliko pesa. Japokuwa hili ni tofauti kwa mtazamo wa wanaume wengi, na watu wengi hufahamu kwamba wanawake wanapenda pesa zaidi, lakini tafiti zinaonyesha wanawake wanapenda care sana kuliko pesa, yaani kusikilizwa, kutimiziwa mahitaji yao ya kihisia na kadhalika. Ndio maana anaweza kuchukua pesa kwa mwanaume tajiri akaenda kuzitumia na mwanaume ambaye anamkea. Hili ni jambo la kulifahamu, na ni vizuri kuwa mwangalifu sana wakati unatumia pesa zako. Ni vizuri kujifunza kujali. Na jambo la tatu, wanawake wanapenda kupongezwa hadharani. Yani, learn how to appreciate your woman in public, brother. Tafuta sababu yoyote ile. Kama una aibu, mposti basi kwenye social media. Kwao ni jambo la afya sana. Anajiona kuwa ni wa thamani sana kwako na anafeel upendo wako. Lakini pia anajiona ni mtu wa pekee au mtu aliye peke yako katika milki ya mahusiano yenu. Jambo la nne, wanawake wanajali muonekano wao. Yaani mwanamke yoyote yule anajali sana muonekano wake, na tena anajali muonekano wake mbele za watu. Kwa hiyo hakikisha unamnunulia makeup kit, lakini unahusika sana na safari zake za saluni. Lakini pia ukitaka kutoka naye outing, ukitaka kuondoka naye mpange mapema, maana atajaribu nguo zaidi ya moja. Na hapo akishajaribu nguo zaidi ya 5 ndio anatafuta moja ya kuvaa, na hapo bado hajakaa kwenye dressing table. Haya mambo ni ya kuyafahamu mapema ili yakitokea usiwe na usisumbuke. Jambo la tano, wanawake wengi kwenye ndoa hawapendi kufanya sex kila siku. Of course kisaikolojia wanaume ndio wanakuwa na kipaumbele hicho, lakini si kwa wanawake. Wao hufanya kwa sababu tu ya kulinda ndoa zao na kuonyesha upendo. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo umuhimu wake ni kwamba lazima ufahamu ili usije ukaishi kwa kumkera mwenzio. La sita, ni kosa kubwa kuonyesha kwamba huvutiwi na muonekano wake, hasa kama pale amebadilika kutoka kwenye kuzaa. Jitahidi kufanya asijione mbaya. Kama anapambana maybe apunguze manyama uzembe, we mtie moyo. Fanya naye mazoezi, mpe maneno mazuri, atafurahia sana uwepo wako. Haya, kazi kwako. Kama umefaidika na nondo hizi, tafadhali subscribe na share kwa wengine.